Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kabla sijakupeleka kwenye uwanja wa kivita, nikwambie hivi: Korea Kaskazini imekanusha kupeleka wanajeshi wake Urusi kuisaidia Moscow katika vita vyake dhidi ya Ukraine na kuyaita madai hayo kuwa yasiyo na msingi. Hayo yamesemwa na mwakilishi wa Korea Kaskazini wakati wa mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa. Mwakilishi huyo amesema ujumbe wake hauoni haja ya kutolea ufafanuzi kuhusu ushirikiano wa kijeshi kati ya Pyongyang na Urusi. Kauli hiyo imetolewa ikiwa ni majibu ya shutuma zilizotolewa Ijumaa na shirika la ujasusi la Korea Kusini kuwa Pyongyang ilipeleka wanajeshi takriban 1500 Urusi na tayari wanapatiwa mafunzo kabla ya kuelekea katika uwanja wa mapambano. Pyongyang na Moscow zimekuwa washirika tangu kuanzishwa kwa Korea Kaskazini baada ya vita vya pili vya dunia. Nchi hizo zimekuwa karibu zaidi tangu Urusi ilipoivamia Ukraine mwaka 2022. Tangu wakati huo, Marekani imekuwa ikimtuhumu kiongozi wa Pyongyang Kim Jong-un kwa kupeleka silaha Urusi ili zitumike dhidi ya Ukraine. Vile vile Ukraine imemtupia lawama katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres kwa kukubali mwaliko wa rais wa Urusi Vladimir Putin wa kuhudhuria mkutano wa kilele wa BRICS utakaoanza Jumanne katika mji wa Kazan. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha ameandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kwamba Guterres alikataa mwaliko wa kuhudhuria mkutano wa kilele wa amani uliokuwa ukijadili vita nchini Ukraine na uliofanyika Uswizi mwezi Juni, lakini amekubali mwaliko wa yule aliyemuita mhalifu wa kivita na kusema kuwa hilo ni chaguo baya linalotia doa haiba ya Umoja Mataifa. Wakati huo Guterres alieleza kuwa hatohudhuria mkutano huo, lakini akasisitiza kuwa Umoja wa Mataifa uliwakilishwa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajia kuandaa mkutano wa pili mwishoni mwa mwaka huu, lakini Urusi tayari imesema haina nia ya kuhudhuria. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile raia 10 wameuawa na zaidi ya 60 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya makombora ya Ukraine kwenye makazi ya watu nchini Urusi katika wiki iliyopita. Rodion Miroshnik, balozi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, amesema. Miroshnik alisema kuwa jeshi la Ukraine lilizindua takriban makombora 1500 katika maeneo ya Urusi kwenye kipindi cha kuripoti. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vimekuwa vikitumia raia waliokaa katika eneo la mpaka la Kursk kama ngao ya binadamu. Askari wa kikosi cha wanajeshi wa Urusi kwenye mkoa wa Kursk aliye na ishara ya simu anasema idadi ya raia inashikiliwa huko Sudzha na inatumika kama kifuniko. Kwa kweli majeshi ya Ukraine yanawatumia kama ngao ya binadamu ili ndege isiweze kupiga. Licha hayo, vikosi vya Urusi vinaendelea kuwasukuma adui kuelekea mpakani. Askari wenye ishara ya simu Grach alisema. Mnamo Agosti 6 vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vilianzisha shambulio kubwa kwenye mkoa wa Kursk wa Urusi. Hali ya hatari imeanzishwa kwenye eneo hilo. Wakazi wa eneo la mpakani wanahamishwa hadi salama. Kama Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilivyoripoti, Kiev imepoteza zaidi ya wanajeshi 25,400 na vifaru 169 tangu kuanza kwa mapigano katika eneo la mstari wa mbele wa Kursk. Operesheni ya kuangamiza vikosi vya Ukraine kwenye eneo la mpakani la Kursk inaendelea. Vile vile wanajeshi wa Urusi wameharibu maeneo ya kimkakati ya jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Teni katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema Jumanne. Namnukuu, wanajeshi wa Urusi waliharibu ngome za adui mashariki mwa makazi ya Teni kama matokeo ya kusonga mbele. Nafasi hizi za vikosi vya kijeshi vya Ukraine zilikuwa kwenye urefu wa kimkakati na zilikuwa na umuhimu mkubwa kwa wanamgambo wa Ukraine. Jeshi la Ukraine lilijaribu kurejesha udhibiti wa nafasi za kimkakati lakini haikufaulu. Sehemu ya wanajeshi wa Kiukraine walikimbia uwanja wa vita baada ya kujaribu kuingia vitani. Vile vile mamluki wa kigeni pamoja na Wajerumani, wa Poland, wa Georgia na wa Canada kati yao wanahusika katika kuwatesa raia kwenye maeneo ya mpaka wa mkoa wa Kursk. Mpiganaji wa moja vitengo vya kikosi cha wanajeshi wa Urusi anayefanya kazi katika mwelekeo wa Kursk anasema, tulikuta miili ya mamluki waliwatesa raia, wakawaua, wakawaacha wamefungwa katika vyumba vya chini ya ardhi baada ya kuteswa. Waliua na kuwabaka wanawake, hawajali, wanaua vijana, wanawake, watoto. Mpiganaji huyu alisisitiza kuwa mamluki wanafanya kazi kwa pesa, hivyo hawajali wanampiga ni nani. Anasema kuna wa Poland, wa Georgia, Ujerumani, kuna wa Canada, wanaundwa kama kitengo cha mamluki. Mamluki wanafanya kazi kwa pesa, kwa hivyo hawajali. Hakuna taifa, wanatoka pande zote za dunia. Kulikuwa na Wakolombia pia, msanii huyu alisema. Vile vile vikosi vya Ukraine vilijaribu kushambulia mkoa wa Tula wa Urusi kwa kutumia ndege zisizo na rubani Viwanda viwili vya pombe pia viliharibiwa katika shambulio hilo, Governor Dmitry Milyaev amesema na kuongeza kuwa kulingana na ripoti za awali hakuna mtu aliyejeruhiwa. Na haya yote yalijiri katika makazi ya Luxokovsky, wilaya ya Surovsky ziliharibiwa. Gavana huyo alibainisha kuwa huduma za dharura zinafanya kazi katika maeneo ya ajali na kuongeza kuwa hali imedhibitiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kifurushi kipya cha usaidizi wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine ni pamoja na silaha na mifumo ya kupambana na vifaru. Mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani kwa mawasiliano ya kimkakati John Kirby anasema. Wakati wa ziara yake isiyotangazwa mjini Kiev, mkuu wa Pentagon alitangaza ahadi nyingine ya kuhamisha silaha za thamani ya dola milioni 400 kwa Ukraine. Namnukuu anasema, Katibu wa Ulinzi Lloyd Austin alitembelea Ukraine. Kama nina hakika umeona, alitangaza kwamba Rais wa Marekani Joe Biden alitia saini kifurushi kipya cha usaidizi wa usalama ambacho kilijumuisha risasi zaidi ya 155 pamoja na 105, risasi za milimita, risasi za HIMARS na mifumo ya ziada ya kuzuia mizinga ya mkuki. Mwisho wa kumnukuu. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.